5-1. Mimi Yanga simempiga 5-0. Sasa mimi Yanga mimi nitamkubali kwa nini? Tizia wana Yanga mnaibiwa na injinia anawaibia shilingi 20 nyingi. Huwezi kupata kumchukua mchezaji kwa shilingi 20,000 20, mwizi anawaibia wana Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Yaani kama sasa National umfunge goli moja alafu uende kwake Misri Mohamed wa tano, yeye akishinda akose kukufunga wewe. Inaweza wewe ushawahi kuona kwa timu zetu za Afrika Mashariki. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani wewe ukitaka kuzungumzia mpira sio Simba hadi Yanga. Yaani wao wenyewe wanatakiwa waingie sokoni wasajili wachezaji kweli, kwa sababu kuchukua ubingwa wa ndani sio issue. Yaani kuchukua Azam Federation sio issue, kuchukua Ngao sio issue, kuchukua Mapinduzi sio issue, kuchukua sio Muungano sio issue.
Sasa hizi mnataka kombe la
Watanzania, nisikilize, Watanzania wote 90% vichwa vyao vimeshapanuka sasa. Yaani Mtanzania sasa hivi wote wanajua mpira. Sijui umeelewa, vichwa vyao vimeshapanuka. Watanzania wote sasa hivi target yao ni kutuletea kombe la Afrika. Si umeelewa vizuri? Sio tu wewe unachukua federation. Yaani federation hata hawa kina Ikangalombo wanakupa federation. Hata wakibwana Shomari wanakupa.
Sasa ndo tunaelekea sasa katika dirisha kubwa la usajili na mwakani mnaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Wachezaji jana usimuona wale? Wachezaji usimuona wachezaji wale?
Kwa unawaambia nini wachezaji?
Waende wakangoe pale Piramidi au Simba Yanga waende wakangoe pale. Orlando waende pale wakamchukua yule jezi namba 33 yule. Wakamngoe yule. Waende kama Yanga kweli wanao wamrudishe Mayele. Sijui umeelewa vizuri. Sio tu mchambuzi anaongelea Simba Simba, Yanga kafika wapi? Kwa sababu alipofika Yanga na Simba kafika finali. Haya, wewe unalingia nini kingine?
Na wote mmevaa medali.
Na wote tumevaa medali. Kwa hiyo kama huyo Hans Rafael anataka kweli mchezaji au huyo sijui Dominic Salamba akatuletee ile ile namba 6 ya Berkane Kamara. Ile namba 6 yao ile watuletee ile. Watuletee ile Yanga. Si umeelewa vizuri? Watuletee wale. Sio tu watuletee wachezaji ambao hawajulikani. Kwani ya Ukwazi sikatoka huko ya Ukwazi, kwani ya Ukwazi alikuwa anacheza huko? Sasa alikuwa majeruhi amekuja hapa huu mwezi wa ngapi?
Sekimimoso. Na majeraha.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi wachezaji tunaona sisi nenda pale Orlando. Kuna yule jezi namba 33 yule. Alopiga penalti ya mwisho ya Nabi ile. Katuletee yule, tuletee hapa Yanga. Ila si mpira wetu hata kama umlete nani. Si mpira wetu wengi wachawi. Si umeelewa vizuri?
Misumali mingi.
Hata kama umlete nani atakuwa mbaya tu. Kwani Mutale si yule pale? Kwani Mutale yule ndio huyo?
Kwani Mutale amemchezea?
Uchawi mwingi kwetu hapa. Sio katika sekta zote za Kitanzania.
SGR imewaka hivi sasa.
Nakwambiaje, sio kwenye mpira, sio kwenye biashara, sio kwenye nini, sio vitu vyote, uchawi mwingi kuliko vitu vyovyote. Si umeelewa vizuri? Wewe kachukua wale wachezaji wa Piramidi, Mamelodi, sio nani nani nani, walete hapa. Unga timu yako. Tia bilioni 60. Na kombe upate Tanzania.
Shukrani sana Mkono.
Si umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Na kombe upate, si kwetu uchawi mwingi. Na ndio maana wachezaji wakija hapo kwa wadhuru, wakija kwetu hapo wanafeli. Si umeelewa vizuri? Wewe umeona jana wale Piramidi wale? Yaani wale jana wamejitoa 105%, yani sio 100, 100 yani 5 wale jamaa wameongeza. Yaani kwenye mguu anaweka mguu, kwenye shingo anaweka shingo, kwenye kichwa anaweka kichwa. Wewe Israel Mwenda ataweka mguu. Yaani kwenye mguu wa kichwa Israel Mwenda aweke kichwa. Au wachezaji wetu hao ndani ndani hao. Si umeelewa vizuri? Kama kweli unahitaji kweli kupata mafanikio, tuache ujanja ujanja, lakini pia viongozi wanaweza wakatoa fedha, lakini mchezaji akaja hapa vile vile akawa magumashi. Yaani mchezaji akija Simba, kwanza Simba na Yanga zina pressure. Mchezaji tu akikosa goli, tayari ushamtoa kwenye reli. Sio umeelewa vizuri? Mchezaji akipiga pasi vibaya tayari ushamtoa kwenye reli. Mchezaji sio akipiga baki pasi. Kama sasa hivi kila mtu anakuambia Che Malone Fondoh hafai kuchezea Simba. Kutokana nini? Watu wanahitaji mazuri tu ya Che Malone Fondoh. Yaani hawataki kuona Che Malone Fondoh anakosea. Sasa mpira uko hivyo. Mpira ni process na taratibu. Kwa hiyo kama hutaki kushindana na watu, basi wewe anzisha academy, sajili wachezaji wadogo. Bana mimi katangu tu kuuza wachezaji. Lakini kama unahitaji kwenda kushindana na Mamelodi Sundowns, Pyramid, National, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, hizo timu zote unazoona hizo zote ni timu kubwa. Huwezi kwenda na wachezaji kama Israel Mwenda akakupa matokeo, au Jonathan Ikangalombo akakupa matokeo, au Maxi Mpia Nzengeli hawezi kukupa matokeo, au Prince Dube hawezi kukupa matokeo. Si umeelewa vizuri? Hawezi kukupa matokeo. Hivyo wewe kwa goli kama ulofunga Mayele jana, ile Prince Dube anafunga. Au Clement Mzize Msambaa wa Tanga ile anafunga. Wote ndio hao hao. Anafunga goli kama lile. Kwa sababu ile ngoma ilipotemwa mwamba kaunga. Prince Dube anaweza kuunga.
Umuone kabisa.
Wewe tuletee wachezaji kama wale.
Si umeelewa vizuri? Sio watu wanamsifia Ikangalombo. Sasa Ikangalombo mchezaji. Yaani Ikangalombo sio wakina sio wakina sio Ateba, sio kina Mukwala, sio kina bado. Lakini mimi Santemu sishangae kutokana na ligi yetu, market yetu ni ndogo. Si umeelewa vizuri? Inatakiwa TFF waachane kama labda hii labda TV, hii labda masuala ya ligi, wamtafute mkamaria.
Kamaria.
Mchezesha kamari ndo adhamini ligi. Ambaye sio kuwa na timu yeye. Yaani mcheza kamari sio SportPesa. Atafute mwingine kwa sababu SportPesa si Yanga. Kwa yule pale yule akidhamini kama kawaida, wanapata tu yani pointi za bure. Si umeelewa vizuri? Atafutwe mcheza kamari. Aje atulitie atuwekee mzigo kwenye ligi. Bwana mimi ligi yenu ya Kitanzania hii hapa natia na kwa ubingwa bilioni 1. Yaani kama unavyoona South Africa ubingwa wao bilioni 2. Ubingwa tu wa ndani. Bizo.
Mbili, pesa zinamwagika.
Sasa ubingwa milioni 500 anachukua tu Aziz Ki peke yake. Milioni 500 kachukua Aziz Ki na mkewe kaondoka Yanga Afrika. Sikachukua milioni 500. Sasa wewe utaniletea mchezaji gani mzuri? Timu zote hizo nchi zote zinafanya vizuri. Kwanza ligi ya ndani yenyewe yani iko imeshiba. Si umeelewa vizuri? Yaani ligi ya ndani imeshiba. Sasa ubingwa milioni 500, CRDB milioni 50. Mchezaji unamsajili Aziz Ki anakula milioni 500. Ndio mwisho siku unaambia lipeni kadi za wanachama. Afu 20 20 kadi za wanachama. Anawaibia tu yule. Hakuna lolote. Haiwezekani tu kaendesha timu kwa kadi za wanachama, uongo.
Shukrani.
Mwizi engineer anawaibia wana Yanga. Mimi namwambia mwizi engineer, acha mambo yako kuwaibia watu 20 20. Wewe unaibia watu 20 20, alafu watu hawachagui uongozi. Hakuna uongozi huo.
Shukrani.
Mwizi.
Shukrani sana Mkono.
Imfikie mpaka alikawe, naambia bosi wako engineer mwizi anaibia wana Yanga. Haiwezekani yeye akaanzisha si masuala si 20 20 kwa mwanachama, alafu mwanachama achagui kiongozi. Huo ni wizi. Si umeelewa vizuri? Mwizi ya engineer anaibia wana Yanga. Na yule mtoto sasa hivi kashakuwa tajiri, ndio maana sasa hivi ukimwangalia Dubai, Dubai si Germany, Germany si Senegali, ndio hizo 20 20 za wanachama za Yanga hizo. Sijui umeelewa. Sasa unacheka dada. Ala. Wewe vipi wakati mimi nakwambia ukweli? Mimi nakwambia ukweli, mwizi anawaibia wana Yanga. Umeelewa dadangu? Yeye katika tuende wanachama tumpagishe Pacome. Wewe Pacome anabakishwa kwa shilingi 20,000. Au Aziz Ki anabakishwa kwa shilingi 20,000. Anapiga hesabu kwa sababu 20 20 unajua kupiga mara 100,000 ni bilioni 2 hiyo. Piga hesabu kwa kuleta. Mimi kwenyewe fanya masiala. Kuna mtu asijua hela. 20 mara 100,000 ni bilioni 2. Si umeelewa vizuri? Kazi yao tu anachukua chukua huku vitu vingine anagawa shilingi milioni 30 30 za usafiri, anachukua pointi 6. Sisi tuletee kombe la Afrika, mimi ndo nitamwona kweli engineer kweli kiongozi. Lakini unatafuta goli moja unatoka na mimi kiongozi, mimi nitakuelewa. Sisi mpira wetu wa kivyetu vyetu. Mimi mpaka yani mimi uongozi wa Yanga si nani Simba, mimi nitawakubali. Mimi si Simba Sports. Mimi siwezi kukubali Yanga. Nitakubali Yanga kivipi? Ana timu 8 kadhamini. Amefunga magoli 70, magoli sio 50 kafunga timu zake. Sio nitaikubali vipi? Mimi mpaka Yanga nikubali aniletee kombe la Afrika. Kwa sababu Yanga sikachukua ubingwa ni mara 29.
Akichukua kombe la Afrika.
Nitamkubali, nitasema sasa hivi kweli wewe umetuzidi.
Lakini sasa hivi
Sio 5, 5-1. Mimi Yanga simempiga 5-0. Sasa mimi Yanga mimi nitamkubali kwa nini?
kwa tarehe 15 kitaumana.
Sio sisi, wao. Wewe ukaleta timu sisi tumalizane tucheze mechi. Ila mimi namsisitizia wana Yanga mnaibiwa na engineer anawaibia shilingi 20 nyingi. Huwezi kupata kumchukua mchezaji kwa shilingi 20,000 20, mwizi anawaibia wana Yanga. Oda anachukua yeye, naye anagombania ubunge Dodoma kutoka pale kwa waziri. Huyu yule katika pitia Yanga. Mwizi yule. Mimi sina kwambia